Ukiona maisha yako hayana changamoto, basi jua kabisa wewe ndo changamoto mwenyewe. Na huyo mchambuzi wako wa Instagram leo niko na alafu wewe inaelekea kila Simba inapofungwa, kama umekaa na viongozi unaenda kuchekea chooni wewe, kama alivyokuwa unafanyaga Haji Manara wakati uko Simba. Ahmed Ally, mashine ya kuongelea matokeo ya Simba na Yanga, kwako ni matokeo ya aina gani?
Ni matokeo mabaya, ni matokeo yasiyofurahisha hata kidogo,
Hamna bwana, mbona mmejitahidi kutoka kwenye 5 mpaka 2 jamani, mmejitahidi kabisa wana Simba. Kwa hiyo unakubali kwamba Yanga wamewadhalilisha, lakini sinawezekana mkirudiana Yanga hata kesho mnaweza mkalipiza kisasi.
vibaya, haiwezekani.
Kwa nini? Kwani Simba kwa sasa ni timu ya aina gani?
Timu ya kawaida mno.
Asiyo tu ya kawaida, Simba ni mbovu, na nilikupa nafasi ya kumtimua mtu mmoja pale Simba ili Simba irudi katika mfumo wake mzuri wa zamani. Utamtimua nani?
Mwalimu Benchikha
Sio Benchikha, ni Benchikha jamani, au mimi ndo nimekosea? Na kwa jinsi unavyoona kabisa, mkirudiana na Yanga tena hamna mnaweza mkapigwa kama ngapi hivi
si chini ya magoli 3, magoli 4.
kwa mechi kadhaa mlizobakisha kwenye ligi? Vipi, mnaweza mkatoboa kweli?
Hatuwezi kutoboa.
Anakukubali mwanangu, huo mkweli umenyooka. Lakini Ahmed, au tumrudishe Haji Manara aje kuhamasisha tena, anaweza kabadilisha kitu hapo Simba.
Hatutaki, hatutaki.
Sio hatutaki, sema hutaki wewe, utakosa ajira. Na una neno gani la kuambia baadhi ya mashabiki wanaosema eti kamati ya uongozi wa Simba ivunjwe ianze upya tena, ikiwezekana Barbara arudishwe tena kama CEO wa Simba?
Maneno ya mkosaji, ya mkosaji. Malizia kidogo.
Ayamkoseshi Yanga kuchukua kombe la ligi kuu mwaka huu. Tindi tindi. Na tuliona jinsi wanayanga na rais wao walivyokuwa wanashangilia kuwafunga ninyi wakati kombe hawajalichukua na ligi bado mbichi. Hii tunahitaji.
Ni ushamba tu huo kaka.
Unasema na ni timu gani Afrika ambayo ukipangiwa mechi na Simba hata kesho inakuwa haina wasiwasi kabisa, kwa maana anajua kabisa ushindi ni lazima?
Ni ushamba tu. Ni Yanga pekee ambapo akipangiwa mechi na Simba anakuwa hana wasiwasi.
Ahmed, ngoja, mbona kama majibu yako yanaonyesha kabisa wewe ni mwana Simba mwenye uyanga ndani yako. Hebu sema ukweli wa dhati kutoka moyoni mwako. Wewe umefurahi.
Hey.
Nilijua tu. Ahmed, tushajua kuwa wewe ni mwana Yanga ambaye upo Simba kama kivuli tu. Hebu tupe baadhi ya siri ya viongozi wa Simba, wana tabia gani ambazo wanafanya mpaka upelekea timu yao ya Simba kuwa mbovu kila siku?
Mara nyingi huwa wanajitutumua.
Kwa msioelewa, kujitutumua maana yake ni kujikweza. Ndio maana unasikia mara oh, Simba yangu nimenunua muda mrefu sana, mara Simba yangu nimenunua kwa gharama kubwa. Madhara yake ndio hayo, kila mechi kuvurunda. Na nasikia mliweka kambi Zanzibar. Vipi baada ya kufungwa? Zanzibar ipo katika hali gani?
Zanzibar imechangamka.
Kwa hiyo kumbe Wanazanzibari wengi wamefurahi kufungwa japokuwa kambi mliweka kwao.
Hey.
Na hivi baadhi ya viongozi wenu kama Mangungu, Try Again, Kajula na wengineo wakiona Simba inapoteza mechi mfululizo kama hivi, wao wanakuwa katika hali gani?
Wanafurahi.
Acha bwana, hebu kuwa serious. Kwa ile goli la pili aloshinda Joseph Guede wakati linaingia, jukwaa la viongozi wa Simba walikuwa katika hali gani?
Walikuwa wanafurahi.
Na nikikwambia unitajie jina la timu moja tu mbovu kwenye ligi ya NBC Premier League, utanitajia timu gani?
Simba Sports Club.
Na ninyi Simba mpaka sasa kwa jinsi mnavyovurunda, malengo yenu makubwa haswa ni nini?
Sisi Simba malengo yetu kwanza ni kuchukua ubingwa.
Kwa jinsi mpaka sasa msimamo wa ligi ulivyo, una uhakika mtachukua ubingwa?
Inshallah tutachukua.
We subutu, alafu acha kuwachosha na kuwatia moyo wanasimba damu wakati huyu ni mwanaanga wenzetu. Hebu kwanza wape pole wanasimba damu wenye uchungu na timu yao.
Poleni wana Simba.
Hii pole uliowapa wanasimba ni pole ya aina gani?
Pole, pole inayomaanisha upole wenyewe.
Ila jamaa wewe. Ha? Eti ni kweli wewe na baadhi ya wachezaji kama Inonga, Kibu Dennis, Clatous Chama na wengineo sitaki kuwataja, mna miezi kama mingapi hivi mjalipwa mshahara?
Tuna miezi miwili.
Ndio maana basi timu inavurunda. Hakuna mfanyakazi anaweza kufanya kazi kwa moyo kama hajalipwa mshahara wake kwa wakati. Da, mnaki ya kufungwa Simba. Kwa kumalizia, Ahmed, Kwa hiyo vichwa vya habari vya magazeti ya kesho viandikwe kuwa timu ya Simba, viongozi na mashabiki zake wadhalilika Sodakta, nyuma ya kamera ni Babra Gonza.
vibaya.
Samani, CEO wa zamani. Nyuma ya kamera ni Lino Matalenti, mtoto wa Mtwara. Asante sana.